Maiti haitoki mpaka ulipe hizo fedha. Sisi katika ilani yetu, maiti ikisha fariki baada ya kukosa malipo, kile kifo tunafanya ni msamaha kwa familia ili wachukue mwili wakazike. Hiyo biashara ya kuuza miili iliyokufa kwenye serikali ya NLD haitakuwepo. Lakini jambo lingine ambalo linatusikitisha sana, serikali inasema kwamba huduma ya mama na mjamzito na mtoto ni bure, lakini sio kweli. Juzi tumepata taarifa hapa, mtu kujifungua katika hali ya kawaida ni shilingi 100,000, kujifungua kwa operation shilingi 250,000 hadi 300,000. Hatuwezi kuishi kwa biashara za kuvizia watu wapeane mimba alafu serikali ipate kipato huko. Tunakwenda kuhakikishia Watanzania endapo wanahitaji kuzaa wazae, kwa sababu tunakwenda kuwasamehe hayo malipo. Hakuna 100,000 wala hakuna 300,000 katika operation. Wanakwenda kujifungua bure. Watanzania waje duniani bure, wasije na kodi. Yaani nchi hii inashika kodi mpaka mtoto anapozaliwa. Sisi tunakwenda kufuta. Hiyo ndio ilani ambayo tunaizindua hapa.
Lakini ilani yenu imesimama kwenye siasa za aina gani?
Kwenye siasa za aina gani unamaanisha nini?
Yaani nataka nijue, tunaona wengine ilani zao ndani yake kuna mambo ya no reform no nini, wengine no hivyo hivyo hivyo. Nyie kwenu mmesimamaje? Yaani haya mambo unayoyazungumza mnaenda kupanda nayo kwenye majukwaa kwa maana ya mnakuja na siasa za aina gani?
Sisi chama chetu kauli mbiu yake ni uzalendo, haki na maendeleo. Ukishataja haya mambo matatu, huwezi kwenda jukwani ukaenda kutoa matusi, kwa sababu tayari wewe ni mzalendo na unakwenda kumtukana nani? Wote ni Watanzania. Kwa hiyo tutakwenda katika siasa za kistaarabu sana, tutakwenda katika siasa nzuri ambazo tunakwenda kutoa elimu ya siasa. Hatuendi kutoa elimu ya ujabali wa kuzungumza. Tumejipanga. Yule ni kijana mdogo ana miaka 25 tu, anafafanua ilani inayokwenda kutawala nchi. Ni namna gani tulivyojiandaa ndani ya chama chetu. Kwa hiyo fikiria kijana kama yule anafafanua ilani inatazamwa live nchi nzima. Ni kwamba tumejipanga kwenda kufikisha ujumbe ambao utakwenda kuwahamasisha Watanzania watuchague. Kwa hiyo tunakwenda na siasa nzuri, siasa zenye heshima, siasa ambazo haziendi kutweza utu wa mtu katika jukwaa. Na hilo tumejipanga nalo kwa sababu kauli mbiu ya chama chetu ni uzalendo, haki na maendeleo.